Atlanta Africa Show na John Pazia.
Live kutoka Downtown City Center, Dar es Salaam, Tanzania. Leo Fresh Friday tarehe 29 mwezi wa 9 2023. Tuko studio, tuko na wageni leo, si ndio? Bana, karibuni sana.
Asante sana.
Ah, mmepoa sana kama sio vijana, mpo poa.
Tuko poa.
Tungependa kwanza kuwafahamu kwa majina yenu na nafasi yenu. Imekuwa mmoja kati ya wadau ama watu wa karibu kwenye event zetu za gospel hapa nyumbani Tanzania. So tuanze na Jonathan Dali. Come on brother.
Bro, mimi naomba nifuate ile kanuni ya ladies first.
Aha, sawa.
Naomba tuanze pale.
Sawa. Tuko na Winnie. Karibu sana Winnie.
Winnie Praise.
Winnie Praise.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Winnie Praise, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwabuduji sana sana, napenda praise and worship.
Okay.
Ndio maana naitwa Winnie Praise.
Aha. Afu Winnie alishaikuwa mshiriki wa mashindano ya Gospel Star Search, right? Ulikuwa mshindi namba ngapi?
Huko tungeacha tutakuta.
Yaani nimefanya mshindi namba ngapi?
Namba ngapi?
Yeah, wewe jua tu ni moja ya washindi.
Anaweza kama
Au
Yeah.
alikuwa mshindi wa mwisho.
kushiriki.
Sitaki kujiinua, sitaki kujiinua.
Mshindi wao wa kwanza alikuwa ni Suleiman Wilson. Wa pili alikuwa ni mdada eh?
Wa pili ni Flora
Watatu alikuwa ni Beda, ni nani?
ni Rogate Kalengo.
No, Logate Kalengo. Na wanne nadhani ni Beda eh. Huyu alikuwepo kwenye top 5.
Wanne ndio mimi sasa.
Wanne ndio huyu hapa.
Najua ulikuwa unataka kuelekea huko.
Sasa.
Tuko na Seta pia.
Yeah.
Seta, karibu.
Asante sana. Mi naitwa Luceta Muro, wengi wananifahamu kama Shata Africa.
Yeah.
Ni makeup artist.
Makeup artist.
Yes.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Alright. Leo nataka tutaungana pia na Kuya, atakuja hapa muda si mrefu. Lakini pia tutamsikia Jerry kwenye line na watu wengine pia wakiweka inputs zao kuhusiana na topic yetu ya leo, namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha event zetu za gospel hapa nyumbani Tanzania na zikawa nzuri, yani watu wakazifurahia. Tulikuwa tunapiga story hapa na Julius tukasema yani ile tu ukiingia kwenye event, yani pale ile venue ya event ile, yani kitu gani cha kwanza kina kuattract pale, kitu gani cha kwanza ambacho kinakuvutia. Tuanze kwanza na nianze na Jonathan. Nataka kusikia kutoka kwako. Wewe pia uta represent my MC.
Okay.
Mimi nimekuwa na host event, wewe pia umekuwa ukihost event na watu wengine pia. Labda tuanze hapo kwanza kwenye maandalizi kwa maana ya overview yako, kwa sababu tunaelekea mwisho wa mwaka kabisa. Kwanza kwa mwaka huu, kwa event ambazo umepata nafasi ya kuhudhuria na kuziona kwa mbali au kuzisikia za hapa Tanzania lakini na nje pia ya Tanzania.
Yeah. Well, kwanza asante. Na sasa nijitambulishe rasmi. Mimi naitwa Jonathan Dali na of course mimi ni mdau sana wa gospel. Nimeokoka na mpenda Yesu. Na niende moja kwa moja kwenye swali lako. Kitu gani ambacho nakitazamia sana especially napoingia kwenye event yoyote
Yeah.
ya gospel, kama ni live recording au ni fundraising au ni ibada tu ya kawaida, kitu kikubwa ambacho nakitazamia ninapoingia tu pale, kwanza mimi na ile kitu kinaitwa 3 seconds rule, yani sheria ya sekunde 3 mpaka 5, kwamba ukiingia tu mahali, yani kuna zile angles unaziangalia, yani unasema tu okay, event hii
Inatoboa.
inatoboa au haitoboi.
Au haitoboi.
Yeah, na ukiacha vitu ambavyo ni dhahiri ambavyo vinaeleweka kabisa kwa macho ya nyama, lakini kuna kakitu tu ndani, yani kana kupelekea kusema okay, hawa either wamejiandaa au hawajajiandaa.
Yeah. Au yeah.
Na kikubwa ni ile kusense uwepo wa Mungu pale mahali, kwa sababu tunapozungumzia gospel tunazungumzia injili, sawa eh? Hatuna maana kwamba ni live recording iwe live recording tu, lakini tukishaweka kwamba hii ni shughuli ya gospel, maana yake ni kwamba Mgeni rasmi pale lazima awe ni Roho Mtakatifu.
Yeah.
Kwa hiyo kama watu kweli wamefanya maandalizi, utahisi tu moyoni ukiingia ile eneo. Na kama kweli watu hawajafanya maandalizi utajua tu.
Mm.
Lakini pia neema ya Mungu huwa inatubeba sana. Unakuta maandalizi kweli hakuna, yani, lakini Mungu hawezi kuacha jina lake liaibishwe kwa namna hiyo.
Mm. Yeah, big. Mm.
Kwa kuna neema fulani inatubeba. Lakini kiteknikali kabisa, mimi changamoto kubwa ambayo nimewahi kuiona ni kutojiandaa, ukiacha kiroho, kutojiandaa sasa physically.
Mm. Mm. Oh.
Kwa maana kwamba issue za pesa, umeona, issue za vendors, watu wa huduma na vitu kama hivyo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unakuta sasa kwa sababu hatujajipanga kwa namna hiyo, hao vendors au watu wa huduma mwisho wa siku wanakuja kuwa kikwazo.
Mm.
Sawa, eh? Sitaki kuingia ndani sana, najua tunaweza tukaingia hapo baadaye, lakini kwa sababu wanakuja kuwa kikwazo, maana yake wanampa stress yule aliyeandaa ile shughuli.
Yeah. Mm.
Kwa mfano wewe Pazia umeandaa mfano rahisi live recording, alafu labda hujawalipa watu wa lights, hujawalipa watu wa mziki na nini, kwa hiyo wana sabotage.
Mm. Mm.
Umeona? Sema bana, mimi siwashi kama hujanilipa.
Yeah.
Kwa hiyo inakupa ma stress pale sasa, yani unaenda unapanda stejini kwenda kuhudumu, lakini una ma stress hapo, unasema mziki utakatwa muda wote.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ile atmosphere ndio inaharibu kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko sensitive, ukiingia kwenye event yoyote ile, yani kama kuna vitu viko backstage havijakamilika, you can feel the tension.
Mm. Yeah.
Yani unasikia kabisa hapa, hapa kuna namna.
Mm.
Of course najua baadaye unaweza kuniuliza swali mambo mengine, lakini hiyo sasa nimejibu tu kwamba ukiingia hichi ndicho unachokifeel au unachokiona.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Unachoki. Yeah. Kwa hiyo zile sekunde zako tatu zinaweza kukupa picha kabisa.
Za muhimu sana. Mara nyingi ni 3 mpaka 5.
Yeah.
Yani unaingia, yani ukizungusha macho hivi, you get the sense, you get the feeling, unaona kabisa hapa tunahitaji neema ya Mungu ya
Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm.
Yeah, sure.
ziada. Umeona?
All right.
Yeah.
That's nice.
Yeah.
Winnie Praise, umekuwa tumekuona ukishirikiana na waimbaji wengi sana hapa Tanzania, ambao umekuwa ukiwafanyia backups kwenye nyimbo zao kwa miaka mingi sasa.
Mhm. Mhm.
Hebu tuelezee hii field yenu na nyinyi mko mnapitia nini? Tungefahamu pia changamoto ambazo mnakutana nazo, si ndio?
Nyuma ya pazia huko.
Watu wa backup. Mara nyingi tumesikia mkizungumza underground, lakini leo nataka uelezee kwa sababu wewe una experience na kuna wengine wanapenda tu kwenye hiyo field, yani kwamba mimi napenda, sitaki kuandaa kitu changu, lakini napenda niwepo kwenye hiyo field ya ku backup ama kuitikia.
Mhm.
Come on.
Kwanza nashukuru sana kwa nafasi nimepata pa kusemea.
Mm.
Mimi ni muhanga kabisa, kama ulivyosema, nimekuwa BGVs kwenye waimbaji wengi, hasa hasa hizo concert za live.
Mm. Mm.
Tunapitia. Mtuombee sana, lakini hayo aliyosema kaka Jonathan yapo kabisa, ni kweli. Kama kunakuwa hakuna maandalizi, kwanza tunachopitia sisi tunakuwaga na tension, yani muda unakaribia wa event, na kumbuka hiyo ni ibada, lazima tu release kitu ambacho watu wataenda kuhudumiwa.
Mm.
Kwanza tunakuwa tuna maandalizi ya mapema, tunaanza kukimbizana pale mwisho. Event imekaribia ndo tunaanza kukimbizana na mamikesha na nini, kwa mpaka siku inafika mko hoi, hata sauti ziko hoi. Kwa hiyo neema aliyoisema kaka Jonathan, yani huwaga tunaitaka sana.
Mm.
Na unakuta tu hayo maandalizi aliyosema ya mambo ya pesa, labda mambo ya nguo, tuko na makeup artist ataongea mambo ya nguo, mambo ya muonekano, tuweje.
Mm.
Unajikuta kwa sababu tunakimbizana kwa hata vingine vinasaulika.
Mm.
Yani unakuwa okay, hatujaangaliwa, labda sometime tutapambwa na nani, kila mtu anajijua, sijui nguo, unakuta yani vitu ni vingi.
Yeah. Mm.
Kwa siku tunaenda pale tunakuwa tumebeba vingi, kile mnachokiona ndio hiyo neema ya Mungu ambayo inakuwepo.
Mm.
Kwa hiyo kama wanatusikia hasa hasa waliotangulia mbele yetu, wawe wanakuwa na muda mzuri wa kuandaa, wanakuwa wamewekeza kama ndio hizo pesa kwa ajili ya vitu vinavyohitaji pesa, ili tuende pale tukiwa tuko fresh, tuko vizuri.
Mm. Yeah.
Hata mtu yani, naamini mbele huko nje watu wanaitaga mbele, sidhani kama wanapitia haya.
Mm.
Kwa sababu wao nahisi hata wiki moja kabla mtu anakuwa amelala, amepumzika, anakuwa tu na ile kidogo kidogo, labda mawasiliano, taa ziko tayari kama alivyosema kaka. Lakini hapa kwetu Tanzania bado kuna kazi ya kufanya. Na kama leo umepata hayo maono, yani uendelee na hicho kitu kuweza kuonana. Hata leo tungekuwa na moja ya waimbaji wakubwa, maybe John Lisu, kina Bella Kombo, ili wasio wanapitia haya.
Mhm. Yeah.
Wakisikiliza hivi watakuwa wanajiandaa vizuri. Au mambo ya kuzimiwa taa, muziki hauwashwi bila kumpa hela. Sometimes tunasimama sisi BGV tunasimama hapo mbele mpaka vitu vikae sawa. Hizo hela kweli hazijalipwa. Ina maana kule sisi tumesimama mbele, watu kule wanaendelea kutafuta namna ya kutafuta hizo hela sasa ili wamlipe labda producer.
Yeah.
Lakini tumesimama mbele. Imagine. Yaani hela inaanza kutafutiwa hapo.
Na watu na audience wako pale wanasubiria.
Na audience iko pale na muda mrefu sana unapita, wengine wanaanza kuondoka. Sasa tunaenda kumhudumia nani? Waga naumia sana sana. Ndio maana nimesema leo nimepata pa kusemea. Na usipoangalia nitakesha, bora tu uniambie nini.
Yeah. Okay. Nikistiki hapo kwako. Ninyi kama backups huwa mnaingia makubaliano let's say na mwimbaji, kwa maana mnalipwa au mnafanya kama kwa Bwana ama mnafanya huduma?
Hiyo sasa nayo ni moja ya changamoto ambazo tunapitia. Mimi binafsi kwanza, sipendagi sana kuita kulipwa, kwa sababu hakuna mtu anaweza kulipa kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yangu. You know, hiyo ni kitu tu tunatakiwa kusaidiwa, kwa sababu wanasema wataendaje wasipopelekwa.
Okay.
Kupelekwa ndo ile mwimbaji anatakiwa, mimi binafsi najiongelea kwanza, anatakiwa yeye aniwazie. Yaani mimi sitamani kuenda labda wapigaji, lakini kwa mimi na BGVs wengine sidhani kabisa, labda mmoja mmoja, kwamba anakaa mezani kabisa na mtu anaanza kumwambia sijui utanilipa shilingi ngapi. Kwanza mimi binafsi huwaga nina aibu na nini mambo kama hayo. Natamanigi kama wanatusikia wao, wanatuwazia kwanza wao kwamba huyu mtu atakuja kuwa na mimi katika hii safari yote. Nakumbuka wao bila sisi hawawezi, na sisi bila, yani tunategemeana.
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji kuthamini na kuvalue muda wote wa mazoezi.
Mm-hmm.
Tunakuwa hata miezi labda mingapi mpaka kufikia event. Event imekuja na itakuwa ni alama, itaishi, itakuwa ni kitu chake, kitamlipa labda yeye hela zaidi kuliko hata mimi niliyohusika pale kwa kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo natakiwa yeye ndio awe mstari wa mbele kutuangalia. Okay, Winnie Praise atakuwepo fulani fulani, ni wapangie budget yao ili anapokuja kuniomba sasa niwe mmoja wa hao, anakuja na details zote.
Yeah.
Yaani anakuja na full details kwamba Winnie nitakutaka, event itakuwa tarehe hii, mazoezi yatakuwa hivi mpaka hivi, kuna nauli, kuna hiki. Yaani aniambie kila kitu, nisi struggle mimi kuanza kuuliza uliza, kuanza kuomba, you know.
Mm-hmm. Ehe. Sasa kutoka Shatta Africa pamoja na Kuya Creations, nataka mtuelezee na ninyi pia kwa upande wenu mnakutana na changamoto gani, kwa sababu mnawapendezesha sasa hivi waimbaji wa gospel ama watu wanaoandaa events tofauti tofauti, wanatamani kupendeza, watu wanatamani kutokelezea, watu wanatamani kuonekana vizuri, tofauti na zamani ile kwamba watu wanapiga picha kwenye maua na nini ili mradi tu vitu viende, lakini sasa hivi watu wanakaa, wanaenda wanafanya setup na kadhalika. Come on.
Asante sana. Na mimi nashukuru kama Winnie nimepata pa kusemea. Changamoto nahisi changamoto ni nyingi, ila yani kuna vitu fulani fulani kama havini affect huwa I don't really mind.
Okay.
Yani utajua yani vitu vingine nasemaga ni wewe na Mungu. Ila naomba niongelee kwenye specifically kwenye area yangu.
Yeah.
Huwa tunasemaga mtu kama una haraka ni bora usifanye makeup. Makeup needs time. It needs time to blend and I need to take my time. Unajua sio kazi rahisi kumfanya mtu apendeze. Sio kazi rahisi. I need to take my time ni kufanya upendeze. And the makeup itself inahitaji muda wa kublend. Kwa sababu ni kitu kipya unaweka juu ya ngozi, right?
Yeah, yeah.
Sio kila kitu ngozi tu itakubaliana. Ndio maana kuna watu wengine wakipaka makeup, sometimes sio kwamba makeup inakuwa ni mbaya. Imekosa muda wa kublend, kwa hiyo unatokea kama majivu. Sijui unaelewa.
Ah, yeah, yes, yeah.
Tatizo kubwa ambalo mimi nakutana nalo ni muda. Yaani mimi ni mtu wa muda sana, yaani naenda na muda sana.
Yeah.
Yaani nikikwambia ni saa 9,
Saa 9 kweli.
Ni saa 9. Nikikuvumilia ni saa 9 na dakika 10. Umekuja saa 9:30, utakaa kwenye foleni usubiri watu wengine. Kwa sababu okay, ngoja niweke hivi. No, ni kitu kibaya sana to feel that you're too important kuliko watu wengine.
Oh.
Kiasi kwamba kwa sababu ni wewe, basi nikifika, basi Shata akiniona ataacha mambo yake, yani sijui umeelewa, anihudumie kwa sababu ni mimi.
Yeah.
Sijui unaelewa rafiki?
Kwamba mtu anajiona yeye ni wa muhimu zaidi kuliko
Yeah, that is very bad. Kwa hiyo tatizo la kwanza ambalo mimi nakutana nalo ni muda. Watu hawa keep time. I think ni kwa sababu wamezoea, yani mambo yanaenda tu, yani mambo yanaendaenda tu. Kwa hiyo wanahisi kwamba nikifika kwa sababu ni mimi, akiniona atafanya nini. Naomba nitoe mfano. Nimefanya kazi na Rehema Simfukwe for 4 years. I just wish everybody could be like that woman.
No.
I think ndio maana sichoki kufanya kazi na yule dada. I just wish everybody else angekuwa kama yule dada. Nimefanya kazi na Rehema na mara chache nimefanya kazi na Angel Magoti. Yule dada, she's time itself. She's always on time. Always.
Okay.
Angel yuko on time sana. Yani either ni yeye amekuja au amemleta mtu, yani she's always on time.
On time.
Yeah, that is problem number one. Ila kitu kingine, watu wengi ambao tunafanya nao kazi wa kwenye hii
Gospel community.
gospel, yeah, they do not really value. Yani kila mtu ana value kitu chake tu. Yani hana muda wa kuvalue kitu cha mwingine. Sijui umeelewa? Mtu wa lights akikuambia ni 2 million kukufanyia hizo mambo za lights na nini na nini, it's not a problem at all. Anachukua hela anampa. Nikimwambia ni 50,000 makeup, Shata is too expensive. Kuna mtu afanye 15,000 nayo. That is very weird and that is very bad.
Yeah.
You don't value kitu cha mtu. Haulipii makeup, haulipii nywele, unalipia muda wangu na experience yangu na kipaji ambacho Mungu amenipa na kusimama.
Yeah.
Situmii maji, natumia damu. You understand?
Yeah.
Yani mambo ni mengi, ila hayo mawili kwa kweli ni challenge kubwa na yanakera mno.
Ni challenge. Kwenye field yako hiyo.
Yeah, yanakera sana. Kiasi kwamba sometimes unaona mtu ana struggle kweli, ana struggle na hela, lakini ukikumbuka tabia zake, you are like, wewe unani disvalue sana. Yani wewe umenishusha mno. Go struggle. Sikusaidii kweli.
Okay.
Seriously.
Okay. Kwa hiyo ni kwamba hapa kunaonekana kuna kitu kingine, changamoto nyingine ni kuchukuliana poa, eh?
Yeah, that's a big problem.
Ah, yani hamna mtu
Poa sana. Poa ni nyingi.
Tuko na Kuya pia ambaye
Poa ni nyingi sana.
Tuko na Kuya ambaye ni mbunifu na amefanya hii kazi pia kwa muda sasa, right?
Ndio.
Hebu tuambie kwa upande wako, watu tunaona pale kwenye muonekano na nini na nini, vipi, what the challenge ambayo unakutana nayo?
Kikweli ni struggle kama alivyosema Shata. Ni struggle kwa sababu kwanza kabisa mimi nashukuru kwa hapa tulipofikia sasa hivi kwenye tasnia yetu ya gospel, at least ile mentality ya kwamba mtu mwenye Mungu basi ni mchovu mchovu.
Yeah.
Yaani kikwapa nini, unajua zile, yani magauni marefu yale, fagio la sita, yani inaburuza hivi. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo mentality ilikuwa ishazoeleka, ukionekana una manguo fulani hivi yamechakaa, kiatu kimeenda upande, yani huyu ndo mlokole sasa.
Yeah.
Lakini at least sasa hivi watu wameamka, wanajua kwamba nataka kumwabudu Mungu katika ustadi na usmart. Lakini tunapoongelea hizi live recordings, changamoto inakuwa ni kumtoa mtu kwenye, kwa upande wangu mimi sasa, kumtoa mtu kwenye kile anachoamini, umweke kwenye hiki ambacho utamwaminisha yeye kwamba wewe ukivaa hivi ndo utapendeza.
Yeah.
Umtoe kwenye ile mentality ya kwamba nataka kuvaa solo tu ndo nionekane mtu wa Mungu, niko rohoni yani. Alafu mweke kwenye kwamba you can wear smart ukapendeza, nadhifu, at the same time ikawa tu ni nguo yenye heshima na ukapendeza. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kumbadilisha mtu mpaka aje abadilike, akubali kwamba naweza nikavaa nguo ya kushepu, at the same time bado nikamwabudu Mungu na Mungu akanisikia.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, lakini pia hapo kwenye kuchukuliwa poa hapo. Hey, Ukweli ni kwamba kuna mtu mwingine anakuja kwako na anakuonesha kabisa kwamba nimekuja kwa sababu bajeti yangu ni ndogo.
Yeah.
Bajeti yangu ingekuwa kubwa, nilitaka nikashone kwa fulani. Unamjua yule anayemshoneaga nani yule star fulani. Ila nikaona bei zake ni kubwa sana. Okay. Na unachokitaka ndo hicho ilichokuwa unataka kuoda kule ndo hicho hicho unaoda kwangu. Lakini una expect lower price na unataka the same quality. Inakuwa ni changamoto. Kuna wengine tayari wanaelewa mavazi mazuri, lakini sasa kwenye budget hapo, yani mtu wanakuwa mara nyingi wana focus sana kwenye vitu vingine kama light, video, sijui stage, sijui nini, of which hayo yote inakuja kukamilishwa na wewe. Yani watu wakishakuja tu waangalie tu stage, lakini mpaka utokee kwamba hey, Bella ndo anaingia, watu wanapata ile mwamko. Kwa hiyo muonekano wako pia unamata, wafanya watu wakusikilize, waelewe kile ambacho unaenda kudeliver kwa watu, apart from spiritual issue.
Okay.
Lakini pia mimi binafsi sipendi kuangalia mtu ambaye hajapendeza. Yaani kuna nyimbo zingine unaangalia kwenye TV, huyu amevaaje? Yaani inanitoa kwenye uwepo.
I have one question kwa Seta pamoja na Kuya.
Unaona?
Yeah.
Hamuoni kwamba ninyi mnafanya kazi, sio kwamba mnafanya kazi ya Bwana? Kwa hata mtu amekuja na low price, unamsikiza, unamwambia basi mtumishi, nitakusapoti katika kazi ya Bwana.
Kulipa. Iende mbele.
Oh, hallelujah.
Taja jina lako.
Ehe.
Kampuni yako.
Nitataja jina lako kwenye event yangu pale, nitakuweka pale kwenye logo, kwenye poster zangu nitaweka logo yako pale kule Creation ama Shata Africa. Amuoni kwamba mlikuwa nanyi mmesupport kidogo huduma kwa kuwa kama huyu unampa kidogo discount. Inakuwaje?
Kiukweli unajua kila mtu ameitwa kwenye eneo lake kwa namna yake. Kwa hiyo wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye eneo la uimbaji. Na kila mtu, Biblia imesema wa madhabahuni wakula madhabahu.
Ndio madhabahu.
Kwa hiyo na mimi wa kwenye cherehani nakula kwenye chereha.
Kwenye.
Ehe. Kwa hiyo sasa inabidi tuelewe, yani kila mtu amuelewe mwenzie kwa nafasi yake.
Yeah.
Yaani sisi wote wanasemaga kwamba tunajenga nyumba moja, kwa hiyo tuwezi kugombania fito, si ndio?
Yes.
Lakini sasa katika ujenzi kila mtu yuko kwenye sekta yake. Hata katika makanisa kuna mwinjilisti, kuna mchungaji, kuna sijui shemasi, kuna nani, kila mtu katika nafasi yake. Yaani huwezi kumfanya yule shemasi auvae uchungaji. Kila mtu ameitwa katika engo yake, na engo yake ile ile inatakiwa iheshimiwe na ipewe value yake.
Ni ngumu.
Ni kuna kwenye kusema kwamba labda uniweke kwenye posta na nini, hizo ni agreement.
Okay.
Kwa sababu mimi binafsi naweza kusema okay, sawa, nimeokoka, lakini na mimi nina huduma yangu kanisani kwetu ambayo naweza ikawa na mimi naimba praise team, na mimi ni usher na nini vitu kama hivyo, na mimi ni huduma yangu, lakini hiyo pia ni huduma kwa namna nyingine, lakini sasa mimi ndo kazi, si unaelewa? Kwa hiyo kama unataka kuniweka kwenye posta, tukubaliane tu kwamba okay, as a business itanifavor vipi biashara yangu, yani itaifavor vipi biashara yangu.
Okay. Okay.
Kama utanitangazia sawa, then tunazungumza tunaiwekaje kibiashara, yani sio tena kihuduma, kwa sababu this is a business.
Ah. Yes.
Hicho ndio kitu ambacho watu wanashindwa kukielewa.
Mimi
Kwa hiyo hapo
Yeah.
niongezee pia hapo.
come on, come on.
Yeah. Okay, mimi naomba niongezee hapo. Ukweli ni kwamba ni kweli tunajenga nyumba moja na wote tumeokoka. Changamoto inayojitokeza ni hii. Mimi napokuja kwako nahitaji sponsorship, si ndio? Nina event yangu. Labda ninakuja kwa sababu nakufahamu, lakini pia najua wewe ni Mkristo mwenzangu. Kwa hiyo kuna namna tunaweza tukasaidiana. Well and good. Changamoto inayojitokeza ni hii, approach inakuwa mbaya.
Kabisa.
Namba mbili, we are not serious Pazia. We are not serious. Na kama kuna watu wananisikiliza, wa take hii seriously. Unajua ukienda kuomba sponsorship Tigo au Vodacom, huwezi kwenda kipuzi puzi namna hiyo.
Yeah.
Watakutoa nje.
Lazima ujipange.
You have to be serious.
Sure.
Unajua huyu Mungu amempa biashara. Hii ni biashara, si ndio? Huyu mtu Mungu amempa biashara. This is a company, this is a business.
Yeah.
Kwa hiyo kule kuchukuliana poa ndo kunaingia. Lakini jambo la tatu, sisi we are not grateful.
Hatuna shukurani bro. Changamoto, yani nakuja kwako kwa sababu I am selfish. Ninataka hii kama ni live recording, kama ni ibada nimeandaa, niikamilishe. Nikishaikamilisha sikukumbuki. Umeona? Sikukumbuki, yani naendelea na mambo yangu.
Hakuna shukrani.
Ukija tena kesho kutwa nikikukatalia, utaanza kuniambia mimi mnoko au mimi expend yani kitu.
Najiinua, mjivuni.
Sasa this is the conclusion. Tunataka tufanye hivi.
Yeah.
Kwanza tujifunze. Sisi wenyewe hatujifunzi. We are not exposed. Na hii nitaizungumzia tena hapo baadaye.
Yeah.
We are not exposed. Unajua unapoenda kwa mtu kama rafiki kuomba sponsorship, lazima ujue, yani kwanza umthamini mtu kwa sababu huyu anakusaidia, si ndio?
Yeah.
Anakusaidia. Sawa, utamlipa, baada ya kumlipa milioni 2 atakwambia anakufanyia 1.5. Si ndio?
Yeah.
Kweli amekata 500,000, ile 500,000 ndo kama mchango wake kwako. Lakini you have to be grateful mwisho wa siku, either umtaje makubaliano yote mtakaoingia au mweke kwenye, lakini kuna ile tu kwamba nimekuthamini, alafu mwisho wa siku I am grateful. Unaonesha kabisa kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa na kesho kutwa. Sasa hizo ni changamoto ambazo hatuzifahamu kwa sababu either we are not exposed au pili sisi tuna viburi.
Okay. Tunachukuliana poa.
Mimi niko juu zaidi yako Pazia, kwa hiyo yani wewe utakuja tu, mimi najulikana.
Yani bila wewe
Na followers 200,000 utakuja tu. You know that kind of attitude sio nzuri.
Yeah. Sio nzuri.
Yeah.
Alright. Alright, sasa niwaombe tu ombi langu moja. Kwa leo naomba tuishie hapa. Sawa. Alafu next week tunaendelea. Either ni Tuesday tutaweka vizuri.
Sawa. Sawa.
Sawa, tutaiarrange vizuri.
Sawa, unajua kama ugali unatokota alafu unauipua bro.
Sasa mimi nataka next week tuendelee tena kwa sababu nataka kuna vitu vingi kadri mnavyoongea naona kuna vitu vingi vina maswali mengi ninayo.
Sawa.
Kuya hajamaliza, Seta hajamaliza, Winnie hajamaliza, Jona kuna kitu umekitibua hapo.
Yeah, ni mengi bado.
Yaani sisi tunahitaji wiki mbili.
Yes, so tutakuja kuangalia kuhusu namna
No, lazima tubadilike. Yeah, lazima tubadilike.
Yes. So thank you so much guys.
No worries.
Naomba kwa leo tutaishia hapa. Then next week tunaendelea.
Sawa.
Na tutaungana pia na wadau wengine. At least tupeane elimu.
Sawa.
Yes, tuone kila mtu aweze kumthamini mwenzake na kuthamini ile talanta aliyokuwa na mwenzake. Alafu wote tufanikiwe kwa pamoja.
Sawa.
Let's fly together, right? Thank you so much Kuya.
Absolutely.
Lakini Pazia samahani, mimi sijaimba kwa sababu mimi nimekuja hapa kama mwimbaji.
Naam. Basi tupe acapella tu 1 minute.
Kwa kweli.
1 minute tupe acapella. Alafu tutaendelea pia on Tuesday Mungu akitupa neema hapa. Come on.
Mbele zako ninasimama kuliabudu jina lako mtakatifu, mtakatifu, bila wewe siwezi kitu.
Woo! All right, safi sana, safi sana. Anaitwa Winnie Praise. Thank you so much Seta, Jonathan Dali pamoja na Kuya kwa kufika leo kwenye Talanta Africa Show tukizungumzia jinsi gani ya kuboresha event zetu za gospel na tuweze kufanikiwa kwa pamoja. God bless you guys.
Amen.
Alright, mimi naitwa John Pazia, stick around, stay tuned na hii ni Talanta Africa Show kutoka hapa Downtown City Center.
Talanta Africa Show na John Pazia.